2-0 dhidi ya Kongo. Unazungumziaje mchezo kwa ujumla?
Mchezo umemalizika vizuri. Quality imeamua ndugu zanguni. Quality imeamua. Mcheza vizuri Kongo second half walikuwa na quality nzuri kuliko sisi. Basi the football.
Tumebakisha mechi mbili za ya nyumbani hapa dhidi ya Guinea na Ethiopia. Unadhani moja ya nyumbani na moja tunaenda Ethiopia.
Moja.
Unadhani nafasi ipo bado kwa Stars?
Tuna pointi 4. Ethiopia nafikia na pointi 4.
Nne yeah.
Ethiopia ana pointi 1, Guinea ana pointi 3.
Ethiopia ana pointi 3. Guinea pointi 3.
Kwa hiyo tusubiri baadaye mnanichanganya. Sisi tushafungwa leo.
Sisi tumefunga.
Tuangalie yajayo. Naona mnajaza tu vitu vingi kichwani hapa. Unajua kufunga mimi sijazoea maisha haya, ndio shida naipata hapa. Acha niende.
Kuna Ali, tumecheza vizuri kwa zaidi ya dakika 70.
Cheza vizuri vipi?
Kwa sababu hatukuruhusu goli kwenye hizo dakika zaidi ya 70. Tumekuja kuruhusu magoli mawili dakika za mwishoni kabisa. Kwa hiyo ulivyoangalia ile mechi dakika za jioni, nini ilikuwa shida kwa Tanzania?
Ndugu yangu quality tu. Yaani tutakaa hapa tutachambua, lakini quality. Wewe angalia wakati Kongo wanataka matokeo, watu wanaoleta kwenye benchi lao wanaowaingiza. Angalia sisi quality yetu ambayo tunawaingiza. Vijana wamejitahidi, lakini watu tukubaliane Kongo ni timu ya daraja la juu kwetu sisi. Yaani tukubaliane hilo jambo, na ndio ukweli. Tutaendelea kubishana, tutasema watu tutafanyaje, lakini mwisho wa siku quality ya Kongo ipo juu yetu. Na mimi nafikiri kwenye press conference niliwaambia tusitumie maneno mazuri ya kutaka kuhamasishana tu, lazima tukiri kwanza Kongo anakuja kufuzu, kutafuta kufuzu kwenye ardhi yetu. Na amefuzu kwenye ardhi yetu kwa sababu ana quality kubwa kuliko sisi. Yaani leo sisi kama kwenye kabati letu la nguo ndio nguo za sikukuu tumezitoa.
Okay.
Yaani tumepambana mno, hao kina Kibu, kina Mzize, kina Samata, kina Fei wamekimbia zaidi ya uwezo wao. Lakini ndo quality imetuhukumu ndugu yangu. Kwa hiyo hakuna haja ya kunini, tujipange, tuendelee na maisha mengine.
Hapo hapo kwenye quality, leo saa 4 anacheza mechi ya marejeano Guinea pamoja na Ethiopia. Kama ikatokea labda Guinea, yeah, sio lambi, sio lambi.
Mimi bwana sitaki mambo ya ramli, hizo ni ramli. Unajua ramli kwa sababu gani?
Nazungumzia quality yale.
Mechi ya away na Ethiopia itakuwa ngumu.
Itakuwa ngumu.
Yes, ngumu.
Tutamaliza hapa na Guinea.
Mechi ya Guinea ambaye kashinda, in case Guinea akashinda leo, itakuwa pia ngumu ya nyumbani ya mwisho. Kwa hiyo hamna mechi rahisi iliyobakia. Yaani watu sidanganyane. Hamna mechi rahisi iliyobakia. Cha msingi tuwatie tu moyo wachezaji wetu pambano zilizobakia, lakini tukitoka leo tukubaliane kwamba tuna safari ya kuitia kama timu kwa ajili ya kupata matokeo mazuri.
Ukipata nafasi ya kuzungumza na wachezaji wa timu ya taifa ya Tanzania, nini utawaambia kama Ally Kamwe binafsi yako?
Tutawaambia Kongo leo wametuzidi quality. Tujipange kama taifa, hakuna wa kulaumiwa. Tuzalishe watu wengine wazuri zaidi ambao wana vipaji vikubwa zaidi, ambao watakuwa wana exposure zaidi, waje wacheze watu matokeo mazuri. Leo quality ya Kongo ndio imetuhukumu, hakuna Kiswahili kingine.